Hello, habari ya wakati huu. Leo hii tutakwenda kujifunza somo ambalo linasema mambo matano ya muhimu ya kuzingatia ili uweze kutengeneza pesa kupitia mtandao. Najua wewe kama kijana au mtu yeyote unanisikiliza na unahitaji kuongeza kipato chako au unahitaji kubadilisha maisha yako kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, basi karibu sana kwenye chaneli yetu hii ya piusjustus.com ili niweze kukufundisha mfululizo wa mambo mengi na mazuri sana ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kuongeza kipato chako kutoka hapo ulipo mpaka kufikia sehemu fulani. Kama unaangalia video hii kabla mwaka 2019 haujaisha, basi ninakutakia maandalizi mema ya kuanza mwaka 2020 vizuri kabisa, na masomo haya sasa inabidi uyazingatie ili yaweze kufanya mwaka wako wa 2020 kuwa mwaka wenye mafanikio kwako. Hey, jina langu ni Pius Justusmuliriye kutoka PJ Project na piusjustus.com, na leo hii katika somo letu kama nilivyokuambia hapo awali, nakuletea mambo matano muhimu sana ambayo yataweza kusaidia wewe au ambayo ukiyazingatia basi yataweza kusababisha wewe uweze kutengeneza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa internet. Twende moja kwa moja. Kama unavyojua sasa hivi mtandao wa internet ni sehemu ambayo watu wengi sana wanatumia muda wao mwingi sana kwenye mitandao hiyo. Tunapozungumzia mtandao wa internet au katika social media, tunazungumzia Facebook, tunazungumzia Instagram, tunazungumzia WhatsApp, tunazungumzia mitandao mingine yote ya kijamii ambayo watu wana hang kule. Ndio maana katika hali halisia au hali ya kawaida, unapokuwa na biashara fulani unataka kwenda kuiuza kwa watu, basi lazima utafute sehemu ambayo ina watu wengi sana. Kwa hiyo na sehemu yenye watu wengi sana ni sehemu ambazo ni za sokoni. Lazima uchukue bidhaa yako uipeleke sokoni. Kwa hiyo ukiangalia katika dunia sasa hivi, katika ulimwengu wa sasa hivi, dunia yetu imejikita sana kwenye mtandao wa internet. Kwa hiyo watu wengi sana utakuta wako Facebook, watu wengi sana utakuta wako Instagram, watu wengi sana utakuta katika mitandao hiyo ya kijamii. Watu wana search material mbalimbali kupitia Google, watu wana search na jinsi wanajifunza vitu vingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Na leo hii nitakusihi sana uweze kuzingatia sana kuhusu YouTube, ambayo itaweza kusaidia wewe ukijumlisha na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook na WhatsApp na Instagram, basi utaweza kutengeneza pesa nyingi ndani ya muda mfupi kama utazingatia mambo haya ambayo nitaweza kukufundisha. Karibu sasa tuweze kwenda moja kwa moja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia au unachotakiwa kuwa nacho ili uweze kutengeneza pesa kupitia mtandao wa internet. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na chombo ambacho kina uwezo wa kushika mtandao au chenye uwezo wa kushika internet. Chombo chenyewe kinaweza ikawa ni smartphone hii ambayo unatumia wewe kunisikilizia au unayotumia wewe kuangalia video kama hii kupitia YouTube, au chombo hicho ambacho unakitumia kuweza kusikiliza audio hii kupitia podcast yangu. Lakini pia kama una kompyuta, well and good, pia kompyuta inafaa sana. Kwa lazima uwe na chombo ambacho kinaweza au kina uwezo wa kushika internet. Ukiangalia sasa hivi hata madukani simu zipo, simu nzuri sana za bei rahisi. Unaweza kununua simu nzuri ya smartphone ambayo ina kamera nzuri, lakini pia yenye uwezo wa kushika internet vizuri, na hapo sasa unaweza ukaanza biashara yako moja kwa moja. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa. So hakikisha una chombo ambacho kinashika mtandao wa internet au ambacho kinaweza kika access mtandao. Inaweza kuwa smartphone au kompyuta. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni internet connection yenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na kile chombo ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na kile chombo peke yake bila kuwa na internet connection, basi kile chombo hakiwezi kufanya kazi na hakiwezi kuingizia pesa. Kwa lazima kile chombo kiwe na internet connection, na internet connection yenyewe lazima utumie mtandao fulani kuweza kuconnect na simu yako, connect na kompyuta yako ili uweze kupata internet. So internet itakusaidia wewe kuweza kupeleka kitu chako sokoni, itaweza kusaidia wewe kuweza kupeleka kitu katikati ya watu wengi na wale watu waweze kukiona. Kwa hiyo internet connection inakusaidia wewe kuweza kuingia Facebook, inakusaidia wewe kuweza kuingia kwenye Instagram, inakusaidia wewe kuweza kuingia YouTube, kuupload video YouTube, inakusaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa kuzingatia. Lakini kitu cha tatu ambacho ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu sana, kwa sababu kuwa na internet connection, kuwa na simu ya kushika internet haitoshi.
Kila mtu ana simu za namna hiyo, lakini je, ni kila mtu anaweza kuingiza pesa? Je, ni kila mtu anaweza kutengeneza pesa kupitia internet connection na kupitia smartphone alizonazo au kompyuta alizonazo? Jibu ni hapana. Kwa kuwa na internet connection au kuwa na chombo ambacho kinashika internet ni jambo moja, lakini jambo lingine la muhimu zaidi ndio hili hapa namba 3 na kwenda kukuambia sasa, ni lazima uwe na skills. Kama huna skills, tafuta skill yoyote ile ambayo unajua kabisa hii skills au ujuzi huu kwa watu wengi wanauhitaji. Kwa utakapopata ile skills, unajua watu tuna skills tofauti tofauti. Mtu anaweza kusema mimi sina skills yoyote. No, kila mtu ana utaalamu fulani. So ujuzi wa jambo fulani ni lazima kila mtu anao. So kama huna, labda una hobby fulani unatamani kabisa hii hobby watu waweze kuijua, inaweza kutengeneza pesa kupitia hii hobby, please tafuta materials kwa kadri unavyoweza ili uweze kuwa expert katika kile kitu. Kwa hiyo lazima uwe na skills, ujuzi. Ujuzi ni muhimu sana. Kwa mfano, mimi nafanya biashara kupitia mtandao na nimetengeneza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa internet. Ni kitu gani mimi kimenisaidia kutengeneza pesa nyingi kwenye mtandao wa internet? Kwa sababu nilikuwa na skills ambazo watu wengi hawana na wanahitaji kuzijua. Mimi nimekuwa nikifundisha jinsi ya tutorial tofauti tofauti za jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani majumbani. Kwa watu wengi walikuwa wanahitaji kujifunza vile vitu kwa sababu hawana uwezo wa kwenda vyuoni, basi waliweza kupata ujuzi huo kupitia mimi ambaye nimeweza kuwafundisha ujuzi ule kwa gharama nafuu sana kupitia simu zao za mkononi. Kwa huo ujuzi ulinisaidia sana na mpaka leo hii unaendelea kuniingizia pesa. Huu ni mwaka wa 3 kama sio mwaka wa 4, pesa zinazidi kuingia. Hivi tunavyoongea hivi kuna biashara zangu zina run behind the scene. Baadaye nikiangalia tu account yangu naona kuna pesa zimeingia kwa sababu watu wamepurchase bidhaa zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiendelea kufuatilia channel yetu hii tutaweza kukufundisha jinsi gani unaweza kufanya hivi ambavyo sisi tunaweza tunavyofanya. Kwa hiyo lazima uwe na skills. Kama huna skills, please tafuta skills kadri uwezavyo. Unaweza ukatuuliza maswali kwamba unataka kufundisha kitu fulani au unataka kujifunza kitu fulani, basi ufanyeje? Tutaweza kukuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajizatiti kwenye huo ujuzi na hatimaye ukautumia huo ujuzi kuweza kuingiza kipato. Kwa ujuzi wenyewe unaweza kuwa labda jinsi ya kufanya makeup, na kuna wadada ambao ni wataalamu wa kusuka, unaweza kaongeza ujuzi zaidi kwa jinsi ya kusuka, unaweza kujifunza jinsi ya kufanya makeup, jinsi ya kupamba maharusi. Kwa wanaume unaweza kujifunza labda jinsi ya kufanya fitness au masuala ya afya, afya mbadala na vitu kama hivyo. Kuna wale ambao katika network marketing, vitu hivi vinawasaidia sana sana. So unapokuwa na ujuzi kama huo, unaonekana ni mtaalam, basi watu wengi sana watakufuata kwa sababu una uwezo wa kujibu maswali yao. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa nyingi mpaka ukashangaa. Unaweza ukafanya hiyo kama biashara yako, ukaacha kabisa mambo mengine na ukaweza kutengeneza pesa kwa staili kama hiyo. Okay, tutaendelea kuzungumzia kuhusu swala la skills katika video zetu zinazofuata, lakini hakikisha una skills. Kitu cha nne, hakikisha una jukwaa au platform ambayo itakusaidia wewe kusimama pale kuweza kuzungumzia kile kitu ambacho unataka kukipresent katikati ya watu. Jukwaa au platform, nazungumzia kwa mfano social networks. Inawezekana ukajikita zaidi katika YouTube, na nitakushauri sana ujikite katika YouTube, lakini pia nitakushauri ujikite pia katika Facebook, lakini pia katika Instagram. Mitandao hiyo ni mitandao ambayo imekusanya watu wengi sana. Kwa hiyo mitandao hiyo tunaita majukwaa. Lakini kumbuka, unapozungumzia Facebook, unapozungumzia Instagram, unapozungumzia YouTube, ni mahali ambapo kuna watu wengi sana na kila mtu anaweka kitu chake pale. So hakikisha unatengeneza jukwaa lako maalum binafsi kutoka kwenye majukwaa hayo makubwa. Kwa mfano unakuwa unazungumzia au unaweka content fulani kwenye Facebook. Hakikisha unawavuta watu kutoka kwenye Facebook kuwapeleka kwenye jukwaa lako mwenyewe. Jukwaa lako mwenyewe linaweza kawa ni WhatsApp group, jukwaa lako lingine linaweza likawa ni email list. Kwa unawavuta watu, unaweka link yako ya WhatsApp pale, watu wanatoka pale wanakuja kwenye group lako, ambapo kule sasa unaweza ukajiachia na kuzungumzia kuhusiana na mambo yako tu. Kwa sababu pale kwenye jukwaa kubwa kwa mfano la Facebook kuna vitu vingi sana vinapita, kwa watu sio rahisi sana kukukumbuka, lakini unapoingiza kwenye group yako ya WhatsApp au kwenye email list na kuwa unatumia ujumbe kila siku kwenye group zako au kwenye email list, basi wale watu watakuwa wanajifunza kutoka kwako na hatimaye ndani ya muda mfupi sana wale watu wanaanza kununua bidhaa ambayo umeandaa kutokana na content ambayo unawapa kila siku.
Kumbuka content ni muhimu sana. Unapokuwa unatoa content, maana watu ndo wanajifunza, hatimaye wanaona wewe ni msaada sana kwao. So hakikisha una jukwaa lako binafsi au platform yako binafsi. Pia tutakufundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza jukwaa. Inaweza kuwa Facebook Messenger, inaweza kuwa of course Facebook Messenger ile ya kwenye kutumia message, inaweza ukafanya automation ya zile message, lakini pia unaweza ukatumia WhatsApp, lakini tunatumia WhatsApp Business ukatengeneza group pale ukaingiza watu kule, lakini pia unaweza uka collect email kutoka kwa watu ukawa unatumia kwenye email list yako. Kwa kitu cha tano ambacho ni cha mwisho, sio lakini sio kwa muhimu sana, ni uwe na account sasa. Account yako ni ile ambayo account utaitumia wewe kwa ajili ya watu kukulipa pesa. Ni muhimu sana. Unaweza kutumia simu ya mkononi, mtandao wowote ule kama ni Vodacom, Airtel, Tigo, whatever. Hizo ni account ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kucollect malipo kutoka kwa watu, lakini pia account ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kulipia matangazo kwenye mitandao hii ya kijamii. Kwa unaweza kuwa na M-Pesa Mastercard au ukawa na Airtel Mastercard au ukawa na account ya benki ambayo inaruhusu kufanya malipo mtandaoni. Itakusaidia sana sana kuweza kufikisha content yako kwa watu wengi sana kwa mara moja. Kwa hayo ni mambo matano muhimu sana kuyafanya kabla hujaingia kwenye biashara kupitia mtandao wa internet. Kwa hiyo leo naomba niishie hapo, lakini kama utaendelea kufuatilia series zetu hizi, tutakuwa tunakupa kila siku tips za kuweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa internet. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza kuishia hapo. Kama huja subscribe, please subscribe leo ili uweze kuwa mmojawapo watu watakao wanapata video hizi kila tunapoweka video kupitia channel yetu hii ya piusjustus.com. Asante sana, tukutane kwenye video inayofuata. Mimi ni Pius Justus.